Nguvu na ni Mungu asiyeshindwa. Bible says with man it is not possible, but with our God all things are possible. Can you tell your neighbor, my neighbor?
My neighbor, with our God,
With our God all things are possible. Mwambie tena, all things are possible.
are possible.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Nataka niwakaribishe, tunaweza keti. Tunaendelea na chapter. It is dangerous to have the zeal of God without knowledge. Kila mtu asema without knowledge.
Without knowledge.
Having the zeal of God without knowledge, it is dangerous. Amen. Na nikawaambia pale ndipo unaona watu wanafanya vitu za ajabu wasipojua ufahamu, wasipokuwa na ufahamu. Hosea anasema my people are perishing because of lack of knowledge. Nataka tuangalie leo mtu aliyeitwa Abrahamu na Lutu. The book of Genesis chapter 13. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Sema amen. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Verse 2. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Sema amen. Kanisa la Yesu Kristo, maandiko inasema naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa hizo vitu tatu, alifanikiwa. Sema haleluya. Mstari wa 3, akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwamo na hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Abrahamu alipotembea Misri, Misri kukaleta shida. Alitembea tena akarudi mahali palikuwa na hema yake. Sema yes. Na mahali pale palikuwa kati ya Betheli na Ai. Verse 4. Napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza. The first altar Abrahamu aliyoifanya. Kila wakati alizunguka, alirudi kwa the first altar, karudi kwa madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Ibrahimu akaliitia jina la Bwana hapo. Abrahamu angetembea duniani aingie Misri kwa mataifa mengine, akusahau madhabahu ya Bwana. Alikuwa anarudi kwa madhabahu yake ya kwanza aliyotengeneza alipofika nchi ya Kanaani, nchi isiyo yao, nchi ya majitu, nchi ya wana wa Anaki. Alitengeneza madhabahu, na tunaona kila wakati akirudi kwa hiyo madhabahu na analiitia jina la Bwana. Sema amen. Na Abrahamu aliporudi pale katika madhabahu yake ya kwanza akaliitia jina la Bwana, shinda ikatokea. Mstari wa 5. Na Lutu aliyesafiri pamoja naye Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. 6. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, Maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Mstari wa 7. Kukawa na ugomvi kati ya wachungaji wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika hiyo nchi. Kanisa la Yesu Kristo, ninataka usikie, mtu aliye na madhabahu na mtu anayeliitia jina la Bwana. Lutu naye alipoona ng'ombe zake zimeanza kuwa nyingi, akadhania anaweza pigana na Abrahamu. Na hiyo ni makosa makubwa aliyoyafanya. That why we say the zeal of God without knowledge is dangerous. Maana Lutu angekuwa na ufahamu, ajue Mungu aliambia Abraham, nitateta na wale watateta nao. Lutu angethubutu kabisa kuinukia kundi la Abraham. Lakini kwa sababu alikosa knowledge, wafanyikazi wa Lutu na wafanyikazi wa Abraham kukawa na ugomvi. Let me tell you, kanisa la Yesu Kristo, kuna watu hata walete vita kwa hii dunia usiwahi pigana nao. Kitambua mtu ako na Mungu, usiwahi pigana naye, hata kama ni kandanda kandogo ambao akana connection, usipigane naye. Msichana mdogo kwa nyumba ya Naamani ndiye alimconnect na uponyaji wake. Usiwahi dharau anybody. Wafanyikazi wa Lutu wakaona hata wao wamepata mali kama Abrahamu, na wakapanga kupigana na Abrahamu na wafanyikazi wa Abrahamu. Na Abraham tunasikia madhabahu aliyoijenga kwanza, anairudi mara ya pili, anaenda anainua tena, analiitia jina la Bwana. Na hatuoni mahali Lutu anainua madhabahu. Unapigana na mtu aliye na madhabahu na wewe hauna madhabahu. Na that's why Hosea is declaring very well openly, my people are perishing because of lack of knowledge. Tutakapoendelea na kusoma hii maandiko, utaona Lutu alisonga upande wa Sodoma, akaenda wakabebwa wote na Wasodoma, na hao vijana wa Abrahamu wakiwa bila jeshi wakaenda wakapigana na wafalme watano, wakawashinda, wakatoa Lutu kwa mikono yao, wakaokoa Lutu. Wale vijana walikuwa tayari wapigane na vijana wa Abrahamu. Kuna siku waliokolewa na vijana wa Abrahamu. Sasa nataka uniambie, hawa ndio wangepigana na vijana wa Abrahamu? Kama jeshi la Abrahamu ilipigana na wafalme watano. Kanisa la Yesu Kristo, Abrahamu ameinua madhabahu. Abrahamu anarudi kwa madhabahu, analiitia jina la Bwana. Lutu hajawahi inua madhabahu, lakini vijana wa Lutu wanaona wanaweza shindana na vijana wa Abrahamu. Sikia maneno haya na uyaelewe, maana watu wengi wameangamia, maana hawajajua unapaa kufanya nini. Lutu angejua, angedhubutu kile alikuwa anafanya. Na ili unjue Abrahamu ni mwerevu, nataka usikie verse 8 vile anamwambia. Yeye anakataa vita, maana alikuwa anajua tu jamaa hawezi vita.
Mstari wa 8. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwe ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Huyo ni mtu amekomaa. Kama hawa ni watu wawili ambao wako na mashetani, ile vita ingekuwa hapo injawahi onekana. Nani angelose? Lut angelose. Nataka ujue Lutu hakuwa na madhabahu inaweza mtetea, lakini anainuka apigane na Abrahamu. Nataka nikufungue macho ili ninapofunza hii uelewe zaidi. Lutu alimalizia na kulala na wasichana wake. Generation ya Lutu ikamalizia na watoto waliozaliwa na baba na msichana. Akazaa mmoja Moabite, mwingine akazaa Amorite. Ukawa uzao umelaaniwa. Lutu alimalizia hivi. Leo Abrahamu ndiye baba wa imani hata wa leo. Na huyo ndiye mtu wa Lutu alikuwa anajipanga apigane naye. That is lack of knowledge. Na hivyo ndivyo watu wanafanya. Unaamuka ule mtu angekusaidia, unapigana naye kiroho. Mtu amekutoa Nairobi, amekutoa ushago, amekuleta Nairobi, amekutafutia kazi, na unaamuka umpige vita. Lack of knowledge. Tell your neighbor, lack of knowledge. Kanisa la Yesu Kristo, sikia nikuambia maneno haya na uyaelewe na uyakamate, maana kesho yatakusaidia. Lutu alimalizia na kulala na wasichana wake, wakazaa mataifa mawili, mmoja akazaa Moabite, mwingine akazaa Amorite. Mungu akasema, akaambia Israeli, wa Moabu, Amorites and Moabites shall never enter into the assemblies of God. Na huyo mtu ambaye anaambiwa uzao wake usiwahi kanyanga kwa mkutano wa Mungu, alikuwa anajipanga apigane na Abraham. Can somebody say lack of knowledge? Can somebody say my people are perishing for lack of? Nataka tusikie mstari wa 9. Inasema namna gani? Verses Genesis chapter 13 verses 9. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii. Ukienda upande wa kushoto, nitaenda upande wa kuume. Abraham ni mtu amekomaa. Anamwambia sita jusi wa kwanza, hii nchi ni kubwa. Watu walio na madhara, watu walio na madhabahu hawang'ang'anii vitu, maana wanajua wang'ang'ane wasing'ang'ane, sitaingia. Abrahamu akamwambia, sikia Lutu, ukichagua kushoto nitaenda kuume, ukienda north nitaenda south. Na akampea nafasi achague. Ana haraka. Mtu aliye na madhabahu huwezi ukachukua baraka yake. Ana haraka. Na maana Lutu ana madhabahu na ana ufahamu na Mungu wake, yeye ndiye alichagua kwa haraka. Wacha utaona alichagua the wrong place. Alichagua mahali ambao kutashambuliwa na watu wangwe na wabebwe wote wapelekwe mbali. Na hapo ndiye anachagua. Na Abrahamu anachukua baadaye. Ndiyo maana unaona mtu anaenda Isiri, unanunua viatu 7,000, unaingiza miguu mzuri sana zinaingia, unafungiwa na woria mzuri kabisa, na unatoka hapo unaenda na hata unasema sitafungua mpaka Sunday asubuhi. Hili Sunday, oh hallelujah. Kama saa hii najua Sunday inayokuja kuna wale wanajipanga kwa sababu ya kishetani kinaitwa sijui kinaitwa namna gani. Nimeanza kufunja watu moyo. Kanisa la Yesu, sikia na ukamate, uelewe vitu za mbinguni. Ama ndipo unaamuka asubuhi Sunday, unapata waria alikupea kiatu ya upande moja ya mguu moja. Why? Ni nini inafanyikanga? Wakati hauna ufahamu Na unatengeneza madhabahu yako na Mungu, ndio unaona ina happen. Sijui kama unajiulizanga maswali mengine. How comes shule nimetuma mtoto wangu ndio imechomeka na ndio wamechomekea ndani, na shule ni nyingi Kenya. Sijui kama unajuanga hapo wewe, sijui kama ukiwa mtu uko na connection na Mungu ambaye alimwambia Abraham, I shall order the steps. And when God shall order your steps, hawezi akakuelekeze mahali kuna mabaya. Maana Mungu anasema namna gani? Mungu anasema, He leadeth me unto still waters. Uniongoza kwa maji yenye utulivu. Kwa nini wewe kila saa unaongozwa kwa mbugudha? Inua mkono usema, Baba, kwa jina la Yesu nakataa roho inaoniongoza kwa kisirani, kwa mikosi, kwa kelele, kwa mateso, kwa hasara. Maroho yanayotuongoza tukoniwe. Unaambiwa kuna ndili mzuri, na saa hiyo ni kukoniwa, unakoniwa. Kwa nini unaongozwa kwa mabaya kila wakati? Halo? How comes? Watu asubuhi kwa kampuni, muhindi anachukua 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Muhindi akifika mahali huko anachoka, anasema kufika hapo ingieni kazi, kufika hapo endeni nyumbani. Why? Can you ask somebody why? Why? Ni nini hiyo inafanyanga mimi nisiwe huyo wa mwisho niingie upande? Inua mkono sema, Baba, nakataa roho ya Lutu, roho ya Lutu, roho ya kuchakua kule kumpaya, roho ya kwenda kule kumpaya, roho ya kuangukiwa na kula ya kumalizwa. Inua mkono sema, nakataa in the name of. Pigia Yesu shangwe na vigaragara. Maandiko yanasema namna gani? Verses 9. Hebu nirudie 9 ndio tuende 10. 9. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Akaambiwa nchi hii yote iko mbele na ninakupea ruhusa sasa, chakua. Hapo ndipo unasikianga ndugu anaenda tu kuanguka kwa mikono. Sasa mimi ndio nilichakua, lakini sasa nikipewa neema nichakue tena. This time I will be careful. Roho ya Lutu, roho ya na inatembea na wengi na imetesa wengi. Je, nchi yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusi. Ukienda upande wa kushoto, nitaenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Somebody say yes. Lutu akainua macho yake akaona mbonde lote ya Yordani, ya kwamba lote pia lina majani. Kabla Bwana anjaribu Sodoma na Gomora, ilikuwa kama bustani mwa Bwana, kama nchi ya Misri, hapo unapokaa Soari. Kwa hivyo alipoangalia Sodoma na Gomora, akaona inakaa bustani kabla Bwana anjaribu. Hey, kabla Bwana anjaribu. Kwa hivyo alichakua mahali kunaharibiwa, mahali kutakuwa na vita. Maana kabla Bwana hajaribu Sodoma na Gomora kulikuwa vita, na maandiko inasema wakatuangwa na wakashikwa mateka. Lakini Abrahamu akaletewa ripoti, akaenda akamuokoa, akamrudisha. Baada ya kumuokoa kumrudisha, Mungu akatuma malaika, endeni muharibu hiyo Sodoma. Nataka uone roho ya kisirani. Mahali unaenda, ile kampuni unaingia, ndio inawaka moto na watu wamefungiwa hapo usiku. Ile sako unaingia ndio mnakoniwa na pesa zote ipotee. Basi unacheka nini? Nacheka maana najua kuna watu wamesave pesa na zote zikapotea, na Mungu amenyamaza. Maana Mungu alikupea enough time, ukafunzwa, ukaelezwa. Lutu akaambiwa chakua, macho yake ikavutwa na Sodoma na Gomora. Yaani hii macho yake zingevutwa hata hii upande ingine. Tafadhali inua mkono, sema kuanzia leo Macho yangu isivutwe na vitu za wizi, isivutwe na vitu za kuangamia. Inua mkono, sema nakataa, sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Lutu aliyekuwa tayari apigane na Abrahamu, wacha uone, ana Mungu. Na Abrahamu alikuwa ameambiwa mwenye atateta nawe nitateta naye. Lutu angekuwa na hiyo ufahamu, angeweza kupigana na Abrahamu. Angeambia vijana zake, hey, huyu mtu hamjui nani mnataka kupigana naye. Ukiona mtu ako na Mungu usicheze naye. Usicheze naye. Usicheze naye. Mtu ako na Mungu. Maandiko inasema namna gani? Tuendelee. Maana kuna vitu utakuwa careful kabla ufanye, utakuwa careful. Sema amen. Ai, mtu asema amen. Verse is what? Nimemaliza tena. Lutu akainua macho yake akaona mbonde lote ya Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana anjaribu Sodoma. Ilikuwa kabla Bwana. Kwa hivyo anachakua mahali kunafanyiwa nini? Mahali kunaharibiwa. Na ameambiwa chusi kwanza. Basi anaharakisha, mimi najua nisipoharakisha Scholastica akataenda na mtu mwingine. Hiyo haraka uko nayo, unaangukia. Unadhani umeangukia, unaangukiwa. Ungetuliza tu na uombe Mungu na utafute neema ya Kristo. Na useme kama si wangu akienda, Mungu nitakushukuru. Maana unajua ule wangu. Watu wanaojiacha kwa mikono ya Mungu. Ndio unaona saa hizi Kenya kuna roho moja chafu. Mtu akifungua biashara hapa, unaona watu wanafungua tu biashara tunakaa hivyo. Mtu akifungua kanisa hapa, unaona tu kanisa tungine unafuata hapo. Hiyo roho. Na maana hao wameanzisha hiyo kitu bila Mungu, mwenye alikuwa amepewa direction na Mungu atasimama. Wakati zingine zinatingizwa, yeye atasimama. Inua mkono sema, Jehova, ninaomba neema, nipe mwelekeo. Nakataa kuona kama Lutu, kataa kuona vitu kama Lutu. Lutu aliona Sodoma inapendeza. Kabla Bwana hajaiharibu ilikaa kama bustani, akavutwa na bustani. Lakini Bwana alikuwa aharibu wapi? Sodoma na Gomora. Kwa nini wewe ndiye unachusianga mahali kunaharibiwa? Kwa nini wewe ndiye unaingianga ile kampuni iko karibu kufungwa? Ni ipilisike na ikatae kulipa watu. Na umeifanya more than 30 years. Unaamuka mikono mitupu. Kwa nini wewe ndiwe tu? Unanunua simu ya wizi, inafuatiliwa, inapata ili mwenyewe aliuawa Kajiado. So unaanza kuitika kwa koti kila siku. Simu ya wizi tu na ni 10,000 na ungeenda ununue yako mpya. Maana kuna watu wanapenda vitu za wizi. Hawezi akanunua mpya. Anataka mzee, hata bibi anataka wa mtu. Pastor Mutiso. Kuna watu hawataki vitu mpya. Hawezi vitu mpya, hawezi. Maana ako na roho ya Lutu, hataki kuweka madhabahu. Mungu ampe heria yake. Lutu akaambiwa na Abraham, chakua kwanza, nchi iko mbele yako. Na akiwa amepewa hiyo opportunity, akachukua the wrong, akachukua the wrong position, the wrong place. Akiwa amepewa the first priority, akaipewa, lakini akachakua kile kitamletea shinda, mpaka akalale kwa vilima, kwa mashimo, na wasichana wake aoe. Lack of knowledge imetesa watu wengi. Abrahamu anatoka Misri, anarudi kwa madhabahu yake, anaita jina la Bwana, anatafuta uso wa Bwana. Lutu, soma Biblia yote, hakuna mahali utaona Lutu aliinua madhabahu. Hakuna. Hakuna. Kuna watu ata trust achukulie msichana nyumba pipeline, alipe deposit na alipe Nini rent sikue 5,000 na 5,000, 10,000, lakini mwambie siku moja angivu hiyo kukiwa na giving kwa kanisa, mtakosana. Ni Lutu tu anafuata neema ya Abrahamu hapa, anadhania siku ile watatengana. Lutu alipotengana na Abrahamu ndipo alijua alikuwa anatumia neema ya Abrahamu. Mahali walitengania ndio alichoose the wrong thing, na kuanguka kwake kulianzia hapo. Naomba dada yangu utafute madhabahu yako na Bwana, ushikanie na Mungu wako, tembea na Mungu wako, usitembee na Mungu wa mwanadamu, usitembee na Mungu wa vitambaa, tembea na Mungu wako, atakutetea saa ile kutaharibika. Sema amen. Na mtu asema amen kubwa. Somebody shout hallelujah. Twende hapo kwa Lutu hapo, turudie wapi? Hapo 10. Tuko 10 ama tuko wapi? Hapo tu 10, tusitoke kwa haraka. Hata hizo nimeharakisha maana nataka uelewe. Tukutane hapa Saturday, Thursday. Nikuelezee mzuri. Lutu akainua macho yake akaona bonde lote la Yordani kabla Bwana anjaribu Sodoma na Gomora. Ilikuwa kama bustani mwa Edeni. Ndio unasikianga when the deal is too big. Achukua mtu. Hallelujah. Pastor, huyu ndugu ni mpole sana. Ni mpole hata wandugu wa Rapture vile nawaonanga. Mimi nimeamua nichukue Catholic maana ni mpole. Na mimi najua nitamgeuza. Nyanya yangu anakunywa ile tumbako ya mdomo, hujawahi ngeuza. Lakini uko tayari kungeuza nani? Baba yako ni wapombe ile zinakatazwa na deputy president anafunga hizo mbaa. Umeshindwa na kungeuza baba yako, lakini uko tayari kungeuza mwanaume maana ni mzuri, atanioa, nitambadilisha, atakuwa mzee wa kanisa. Brother yako ni wapombe, hujabadilisha yeye, lakini huyu uko tayari ku ngeukia mtu mwambie roho ya Lutu. Roho ya Lutu iliona Sodoma na Gomora, wakaona inakaa bustani mwa Edeni kabla Bwana hajaribu Sodoma na Gomora. That means angekuwa na madhabahu, angekuwa na ufahamu, Mungu angeongea nao, mwambie hiyo area nakuja kuiangamiza, usiende upande huo. Ndio unaona wandugu wa siku hizi hata achwe na ngari matatu makanga mzee, imejaa imejaa, utakuta bado anakanga. Wewe ni uko namna gani? Nachelewa. Na uenda ni Mungu anakuokoa, inaenda kufanya accident, ni Mungu anakuokoa. Lakini maana haujui vile Mungu anatetea watu wako, unaachwa hapo kwa stage na matusi, na ni Mungu anafanya nini? Anakuokea, anakuokoa. Usiende Sodoma na Gomora. Inua mkono usema, roho ya Lutu ya kuchakua kule kumbaya na ikataa kuanzia leo, sitaingia kwa kisirani. Mungu aliyetetea Abrahamu hakuenda Sodoma, Mungu akutetee, usiingie kule kuna kisirani. Inua mkono sema, nakataa roho ya kusama, roho ya kisirani in the name of. Kabla Bwana hajafanya nini? Anjaribu Sodoma na Oh, hallelujah. Bwana apewe sifa. Sasa 11. Basi Lutu akachukua bonde lote ya Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Wakatengana wao. Amechukua upande gani? Ule Bwana atakuja kufanya nini? Kuharibu. Sasa uliza aliye karibu na umechukua upande gani? Umechukua upande. Pastor akisema hivi, we unaenda hivi. Haleluya. Halo? Ulikuwa na kazi. Pastor akaongea maneno ya tithe. Mkaona yeye wacha apige kelele. Pesa ni yangu ama ni yake. Kazi ikaisha. Sasa uko pale unaweka maangano haina mwisho. Sasa Mungu sasa. Sasa nakwambia sasa.
This time, I tell you, Jehovah, this time, do it again and see. Do it again. You will see. Kama ulimdisappoint Bwana wakati wa kwanza, hata wa pili utamdisappoint. Maana Mungu atembei na watu ambao anawafunza na hawashiki neno lake. Anatembea na watu walio na covenant. Mungu anatembea na watu wa covenant. Watu ambao ni wa covenant. Na watu wa covenant atawatetea. Wakitaka kwenda Sodoma anawaambia hapana, pea huyu jamaa nafasi kwanza ili aende mahali kumbaya. Huko kwingine sasa ukiachiwa hakuna umbaya. Unashindana na nani? Naomba yeyote unaoshindana naye, hicho kitu anataka kukimbilia akunyang'anye. Jehova akikwambia mwachie, mwachie. Anaweza chukua laana akidhania ni baraka. Lutu akachakua Sodoma na Gomora, ambaye siku moja alitandikwa, akashikwa mateka, akapelekwa msituni. Kama si Abraham, tutaona tu, tunaenda polepole. Ni vile anajaribu kwenda kule mbele ili uelewe na hii chapter. Zeal of God without knowledge, it is dangerous. Acha kupigana na watu. Concentrate na mambo yako. Vile utainuka, vile utafanikiwa. Mara mingi nimesikia watu wakinisengenya. Heri sijui Mutiso ako na pesa. Sasa kuna wale ataenda kujiulizia, unasema niko na pesa nimetoa wapi? Si wacha waongee. Wacha watu waongee. Shughulika na ile mambo uko nayo. Unaenda kuuliza mama mwingine plot 10 eti alikusema. Hiyo time uko nayo, si utandike nyanya kwa barabara ufanye kazi. Hauna time ya kuuliza mtu alikuwa anakusemea nini. Umetoa hiyo time wapi ya kwenda kuuliza mtu eti nilisikia unasema eti nikienda hivi nakaa kama naenda hivi, na leo nimekuja ili tutenganishe muthokoi na maragwe. Hii, ambia mtu we usikuwe na time kama hiyo. Abrahamu hakuwa na time ya vita na Lutu. Alikataa roho ya vita. Inua mkono sema nakataa roho ya vita. Usiwe na time, inaharibu vitu zako. Hiyo saa ya vita, amuka hapa, enda nyumbani, enda ununue ng'ombe na uweke. Sikimaliza 1 year sitakuletea faida. Enda uuze tena ufanye faida. Hauna time ya vita. Hadi unakuta mtu anatoka hapa plot 10. Nilikuwa nakuja nijue ulikuwa unanisemea nini? Uko na hiyo time. Na saa hiyo ile chumvi unanunua ni ile ya kobore. Na una time ya kwenda vitani. Manjani umenunua ya sachet. Omo ni ya sachet. Chumvi ni ya sachet. Sukari ni ile inaitwa chini ya quarter, kaute. Sijui kama iko na jina ya Kiingereza, inaitangwa kaute, yaani ile unachotewa. Haina kipimo hiyo. Ni mwenye duka ataamua kupimia anje, anagonga na mkono, anaweka kwa we sauri yako, maana hata ikiwekwa kwa latili haina kipimo. Ni ya kuchotewa. Alafu uko na time za kwenda kupigana na mtu mwingine. Abrahamu akaambia Lutu, sina time ya vita. Inua mkono sema nakataa. Sina time ya kumbishana na wanadamu. Saa ile wanaongea, endelea kumwabudu Jehova. Saa ile wako na musene, endelea kutafuta Jehova. Saa ile wanaongea matope, endelea kumwabudu Jehova. Sema yes. Lutu alikuwa amekuja na msichana na vita. Alizimwa na Abrahamu. Amwambia hii nchi ni kubwa. Hebu enda hivi na mimi niende hivi. Sina time hiyo. Nina time ya kumjengea Bwana madhabahu. Nina time ya kumwabudu Bwana. Somebody shout hallelujah. Nimeombea mama mmoja hapa leo, kaniambia pastor, biashara yangu tumepakana na mama mwingine. Huyo mama anaamka hapo nje anashika hivi. Anasema watu wengine wanatumia tomete, ndio maana customer ni wengi. Nikamwambia we ingia ndani, hauna time ya kuongea naye. Wacha aendelee kuona kamote yako ikifanya kazi. Wacha aendelee kuona Yesu wako akifanya kazi. Somebody shout hallelujah. Inua mkono sema kuanzia leo sina time na Lutu. Sina time na Lutu. Sina time na Lutu.
Nitatafuta uso wa Bwana. Kataa kumbishana na Lutu. Kataa kumbishana na Lutu. Kataa kumbishana na Lutu. We have no time. Lutu ni mtu aliyelala na wasichana wake akamalizia vibaya, Sodoma ikateketezwa. Kama si neema ya Abraham aliyeomba masaa zaidi ya matatu, akaambia malaika, tafadhali, kuna watu wangu wanakaa Sodoma, ninakuuliza, ukipata watu watano utaharibu Sodoma? Kama sio Abrahamu, Lutu angeangamizwa. Lakini leo nimekuja nikwambie, mimi nataka kukaa kama Abrahamu, mtu wa imani, mtu anayetafuta uso wa Bwana, mtu wa kuinua madhabahu, mtu anayetafuta uso wa Mungu aketie juu. Na Abrahamu alipotengana na Lutu, what happened? Geukia mtu mwambie kuna watu lazima mtengane na wao. Watu wa musene, watu wa vita kila saa. Mtu anaingia kwako, umemkaribisha lunch mzuri sana, alafu mnakula hapo na mzee wako wako hapo, anakuuliza mbele ya mzee, "Shwari mama Njuguna, hivi ndio unapigia bwana yako? Mimi ingekuwa ni mimi hii kitunguu ningeivisha kabisa. Haki unatesa mzee wako." Hiyo ni nini anataka kama si kuchukua mzee wako anataka? Wewe huoni kuna visirani wanaitwa Lutu? Inua mkono sema, watu waliye na roho ya Lutu ninaikataa, haitapata nafasi. Usipoteze nafasi na Lutu. Sema amen. Inua mkono sema 2023 sitaharibu wakati wangu na huyu mtu anaitwa Lutu. Kataa kupoteza wakati wako. Kuna watu anaingia kwa nyumba yako anakuambia toa ile saa pale, weka pale. Na hii sofa set ngeuza hivi. Mzee akimaliza kula wekea yeye maji baridi pale. Nani amekuambia alo? Nani amempe? Muulizie tu hapo, nani amekupea hiyo ruhusa? Nasikia unavuka 18 na mimi sitaki. Hii nchi ni kubwa, enda kwako na mimi nikae kwangu. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Sikia baada ya Abrahamu kutengana na Lutu, what happened? Amen. Verses what? Verses 14. Tusome pamoja. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako. Oh, Lutu alikuwa ameinua macho akaona wapi? Sodoma na Gomora. Sasa Mungu ndiye anamwambia inua. Si ngeukia mtu mwambie wacha kujiambia, wacha kujiinua macho. Mungu ndiye atakwambia inua macho sasa uone. Sema amen. Inua mkono sema mwaka huu naomba Bwana aniongeleshe. Akamwambia Abrahamu inua macho. Sasa ni wakati wako Abrahamu, inua macho. Oh my God. Baada Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa mashariki na wa kaskazini na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Umesikia akiongea na Lutu? Umesikia Mungu akiongea na Lutu? Mungu ameambia Abrahamu, hii nchi yote nitakupa. Wacha vile wanaleta kupigana, wanaleta vita, mimi nitakupa hii nchi. Naomba Bwana akupe hiyo nchi. Hiyo wanataka kumpishana, hiyo wanaenda kwa waganga, hiyo wanaenda kwa wachawi ili wakuzime. Jehova akupee. Wakiwa na uchawi, Jehova atakupea. Wakiwa tayari vita, Jehova atakupea. Wakiwa na chuki yao, Jehova atakupea. Wakiwa na fitina, Jehova akupee. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Inua mikono, sema hapo kazini, mahali nafanya kazi, kukiwa na hao Lutu, kukiwa na hiyo vita, kukiwa na hiyo fitina, Jehova akupee. Jehova akupee hiyo nchi. Jehova nipe hiyo nchi. Jehova nipe hiyo nchi. Sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Siku moja nilienda kununua ng'ombe kwa soko. Nilipokuwa nanunua ng'ombe, na hii imefanyika twice. Nilipokuwa nanunua ng'ombe, maana napenda kununua hizi ndume, alafu ninapeana zinalishwa Kwa mwaka mmoja ama miwili ninauza, ninapata faida. Ndio maana niliwaambia sitegemei sadaka peke yake, maana Mungu alinipea akili, nafanya mambo mengi. Maana najua kuna saa utakasirika ukatae kutoa. Saa hiyo ukikataa kutoa, nauza ng'ombe ama nimelima, nafanya kitu kingine. So ukidhani unanifilisha, ninakufilisha. So nilipoenda kununua ng'ombe, tuachana hiyo ya kufilishana, maana sikuwa hapa. The message was not there. Message ilikuwa hapa. Nikaenda nikasimamia ng'ombe hivi, nikaipenda kabisa. Na nikatoa pesa hivi, nikapea mwenyewe. Nikamwambia hiyo ng'ombe niwekee kamba. Kumbe ng'ombe imevunjika mguu na sioni. Mwenyewe akaingia kwa mfuko hivi, akarudisha pesa yangu, akaniambia shika pesa. Hii ng'ombe imevunjika mkono. Nimesikia wewe ni pastor. Hii ng'ombe imevunjika mguu, sitaki nikuuzie. Nikamwambia Mungu, Mungu, wewe uliyetembea na Abraham, nitatembea nawe, maana hautaruhusu niende nichague Sodoma. Kataa kuchagua Sodoma. Kataa kuchagua Sodoma. Kila kitu weka kwa maombi na hautachukua Sodoma. Kila kitu inua madhabahu na hautachagua Sodoma. Wewe unajua ni watu wangapi wamenunua plot ziko na watu watano? Mnaenda mnakutana pale, kila mtu ako na title deed. Na ushapeana milioni yako na umeisave 25 years. Badala usherekee inakuwa kilio. Maana roho ya Lutu kama inafanya kazi juu yako, hapo ndipo mambo kama hayo yanafanyika. Nimewaambia hiyo imetendeka kwangu twice. Siku nyingine nilienda kununua ng'ombe. Hiyo sikuwa nimepeana pesa. Nikamwambia hii ng'ombe naipenda. Tukapatana bei. Kabla sijatoa pesa, kulikuwa na pasa mwingine hapo pia yeye anauzanga ng'ombe. Wewe anafanya kuuza. Akanifanyia hivi akiwa mbali. Ako kona ile. Kumbe washaniita na sioni. Akatai hiyo akiangalia chini akanifanya hivi. Nikamwambia ngoja kidogo. Kaenda pale akaniambia enda uangalie chini ya hiyo ng'ombe uone kile kitu. Au kwenda kuangalia hivi kidonda. Nilipokuwa narudi kufanya hivi, naye muuza ng'ombe alienda hivi. Hiyo ikaishia hapo. Nikaponyoka mara ya ngapi? Na kutangazia kama Abrahamu. Popote wataleta vita, pokea roho ya kuponyoka. Wewe si wa kufanya vita hazina mpangilio, vita hazina msingi. Kataa kuengage yourself in certain business. Usifanye biashara ya shetani. Uliletwa hii dunia na purpose. Fanya kile Mungu alikuletea. Wachana na vitu hazina msingi. Jehova akutetee. Hautachagua Sodoma na Gomora. Inua mkono kila mtu, simama, simama kwa miguu yako. Inua mkono, sema nakataa kuchagua Sodoma na Gomora. Inua mkono na ukuwe serious, sema Baba, kwa jina la Yesu, Sodoma na Gomora nakataa kuchagua Sodoma na Gomora. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kuchagua Sodoma na Gomora. Sema roho ya Lutu, roho ya Lutu tunaikataa kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kataa hiyo roho. Somebody say fire. Somebody shout hallelujah. Shakalabazata. Endelea na kuomba. Shakalabazata. Reketelebazata. Shakalabazata. Rakatakatalaba. Shekelebazata. Rebazanda. Shakalabaza. Rikanda katola. Shekelebazata. Rikanda kasete. Rikalabazata. Shakalabazete. Rikatakata. Rimakatakata. Shakalabazete. Ribazoto. Shandalabazete. Rikandalabazata. Shakalabazete. Rikatalabazata. Rikalabozoto. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' wonderful name we pray. In Jesus' mighty name we pray. Geukia aliye karibu na mwambie nakataa roho ya Lutu.
Kataa roho ya Lutu. Sema amen. Kataa roho ya kuchakua mahali panateketezwa na Bwana. So tukutane hapa Thursday, nikuonyeshe vile Sodoma na Gomora ilienifendiwa, wakashikwa wote mateka. Lutu mahali alifanya nini? Alichakua. Ni nini ilifanya achague? Zeal of God without knowledge is dangerous. Ni kufuata tu, alifuata Lutu. Hakuwa alifuata Abraham. Hakuwa na knowledge. Kuwa na knowledge, utainua madhabahu. Utaona mtu analeta. Bwana wabariki watu wa online na awatende mema. Tunaendelea kuwa na hizi Bible study Tuesday na Thursday. Tutaendelea kuwa live. May God bless you and keep you. Tutaendelea kuwaombea. Amen. Let's clap for them. Let's clap for them. Amen.